Jua iwe mvua, Yesu leo anarejesha baraka yangu, nyota yangu, amani yangu, furaha yangu, kazi yangu, mipango yangu, njia zangu za mafanikio leo kwa jina la Yesu zinarejeshwa. Adui yoyote hana nafasi ya kuzuia mipango ya Mungu juu ya maisha yangu jioni ya leo. Ee Bwana Yesu, shuka ubadilishe historia ya maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema, ewe adui wa maisha yangu, popote pale ulipo, ndani ya huu mwaka sitabaki kama nilivyo. Kuanzia sasa, urejesho wa baraka na kibali cha Mungu mahali popote kiko ndani yangu. Kuanzia sasa nimepokea, nimeamini na limekuwa la kwangu, na ninaanza kuliishi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Wapi makofi ya furaha? Sema amina na ubarikiwe. Ni saa ya nini? Urejesho. Nielewe vizuri, huu mwaka ni wa baraka ya Mungu, ni mwaka wa marejesho. Hivyo hivyo natakiwa uelewe, alafu uamini na uanze kuliishi hilo neno. Ni mwaka wa baraka ya Mungu na ni mwaka wa marejesho. Wanakusahau, wanakusema, huo sio mwisho wa kufanya maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mtu anayemtegemea Yesu, huo sio mwisho. Wanakuzuia, wanakupinga, mambo magumu, huo sio mwisho kwako. Sema amina, ubarikiwe. Sijui naweza ukanielewa vizuri. Yupo Mungu anaitwa Mungu wa marejesho, na anarejesha, na utashangaa anavyokurejeshea ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Utashangaa namna atakavyokupatia ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Utashangaa namna atakavyowashangaza watu ambao walikudharau kwa jina la Yesu aliye hai. Utashangaa jinsi atakavyokuweka juu ya watu waliokutangulia kifedha, waliokutangulia kwa kila namna. Sema amina na utabarikiwa. Sinaweza ukanielewa vizuri. Natamani umpate Mungu wa urejesho. Natamani uelewe huyu Mungu wa urejesho. Kuna watu walikutangulia hatua 5,000 mbele, ukimpata huyu Mungu wa urejesho anaitwa Mungu wa Express. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Atakurejeshea mali na atakuvisha, atakurejeshea kazi na atakupa na cheo. Sema amina na utabarikiwa. Hebu mjue huyu Yesu wa urejesho kwenye maisha yako. Uko tayari kumpokea? Uko tayari akae ndani ya nyumba yako? Uko tayari akae ndani ya familia yako? Uko tayari afanye makubwa? Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Biblia inasema Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele, na kwako atakuwa milele, na kwako atakuwa milele, na kwako atakuwa milele, na kwako atakuwa milele. Inamaanisha alichofanya jana na anafanya na leo na hata kesho ukimletea atafanya. Sema amina, ubarikiwe. Na najua kuna vitu umekuja navyo hapa leo, atafanya, na kuna vitu utakuja navyo kesho, anasema yanakuokoa siku hadi siku. Sema amina na utabarikiwa. Leo utamwona Yesu ambaye alirejesha na atarejesha leo, na kuna watu watarejeshewa kesho, na huu wiki haitaisha watarejeshewa, wengine mwezi hautaisha watarejeshewa. Uko tayari kwa damu ya Yesu? Hebu pokea urejesho unaotaka. Wengine watapewa furaha ambao walipoteza muda mrefu. Sema amina, ubarikiwe. Wengine watapewa amani ambayo wakimbia muda mrefu. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, kuna watu hapa ambao wanatakiwa wapate kwanza amani kabla hawajapata wanachokihitaji. Sijui unaelewa? Anze kurelax kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaelewa.
Atusaidie sana, ili vitakapokuja avione sio vya kwake, ni kutoka kwa Bwana, na avione ni vya kawaida sana, visipelekeshe, yeye ndo avipelekeshe. Sema amina, ubarikiwe. Hujawahi kuwa na hela huko mwanzo ikakupelekesha, ikawa inakwambia tu twende bichi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, e Bwana Yesu, nirejeshe amani, nirejeshe furaha kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo utakuwa na furaha kwanza kabla ya kupata kile unachokihitaji. Una relax, unajipanga na utakachokipata, kwa sababu umejipanga na Yesu, umerelax na Yesu, lazima kitokee, hakitapotezwa potezwa. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Maana mwanzo ulivipata, lakini ulipoteza direction, badala ya kwenda kulia ukaenda kushoto. Sema amina, ubarikiwe. Sasa leo utavipata, utarejeshewa, na wakati vinarejeshewa utanyoka namna hii. Sema amina, ubarikiwe. Sema nitanyoka namna hii, sababu yoyote aliyeng'atwa na nyoka na nyoka akamuingia sumu, siku akipepeswa na jani huwa anashtuka. Nafikiri sasa hivi unaelewa nini maumivu ya deni. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unaelewa nini maumivu ya kuachwa? Sema amina, ubarikiwe. Unaelewa maumivu ya kutokuwa na mtoto? Sema amina, ubarikiwe. Sasa leo utapewa mtoto na utamlea kama yai, bali utamlea kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sasa leo utarejeshewa yule mume mtarajiwa, na atakapokuja utakaa kwanza. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Utatulia kwanza na kuwa makini. Sijui naweza kanielewa vizuri. Utapewa kazi itakayokuja na watu hawatajua uchungu wa kutokuwa na kazi, kwa sababu wako kazini, wewe umeelewa. Kwa hiyo siku ikija utaifanyia makosa ukiwa na amani. Lazima uifanyie kwa utulivu na kwa kuelekezwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unajua kuna mtu akikuangalia anaweza akakushangaa sana na tatizo lako ambalo uko nalo. Kwa sababu gani? Hajalipitia yeye. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukamweleza kitu akakichukulia kawaida. Kwa nini? Sio cha kwake. Bwana Yesu atusaidie. Yale maumivu hayajui. Na ndio maana unasikia ukisikia kuna mtu anampigia mtoto wake anaweuka tu, wewe acha bwana, acha bwana. Kama unataka kujua uchungu wa mtoto anayejua mzazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Na ndio maana hapa anayeteseka na mtoto hapa, Bwana Yesu atusaidie sana, akisema akajua kabisa ni wachawi wamemuumiza mtoto wake. Tukisema hapa wangapi wanataka wachawi wafe leo, utashangaa yule mwenye jeraha lazima aseme afe, si ndio? Ila ambaye hana mtoto atashangaa huyu anataka mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Hajui mahali moto anaopitia yule mwenye mtoto. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu hajui maumivu ya kusingiziwa kwa sababu yeye hajawahi kusingiziwa, na hata ukimweleza kitu anakiona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo Yesu ananirejeshea furaha yangu, nitakuwa makini kwa kila jambo kwa jina la Yesu aliye hai. Twende wote kwa pamoja, sema leo Yesu ananirejeshea furaha yangu, nitakuwa makini na furaha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Leo utamwona Yesu ambaye alirejesha, anarejesha na atarejesha. Alirejesha, anarejesha na atarejesha. Na wengine hana haja ya fedha, ana haja ya afya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja atapewa kadiri Nisomee kile kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 10, twende kwa haraka, tusome pale.
Tena kitabu cha Ayubu sura ya 42 na ule mstari wa pili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
Najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote,
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kufanyaje? Kuzuilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alirejeshea Ayubu. Sikiliza, Mungu anapokurejeshea hakurejeshei ulichokipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize kwa makini. Mungu anapokurejeshea hakurejeshei ulichokipoteza. Mungu anaporejesha anakurejeshea zaidi ya ulichokipoteza. Hicho ndicho kinachotakiwa ukielewe katika maisha. Hakurejeshei ulichokipoteza, anarejesha zaidi ya ulichokipoteza. Elewa hivi, Mungu akikukuta umeibiwa mali yako, hatarudisha mali, bali atarejesha kiwanda cha kutengeneza mali. Sema amina na utabarikiwa. Kwanza itaanziwa huku ndani ya moyo wako. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Cha kutengeneza mali, Mungu akigundua watoto wako wamenyang'anywa akili, atakaporejesha akili zao hatawarejeshea wawe namba moja shuleni tu. Sema amina, ubarikiwe. Hatarejesha wawe namba moja shuleni tu. Sema amina, ubarikiwe sana. Atawarejeshea akili na mwisho wa siku watamiliki mpaka shule kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Ninaongea na watu wanaoelewa makubwa ya Mungu huku duniani. Kwa hiyo siku zote katika utafutaji kwako, Mungu akusaidie. Usifikirie hicho ambacho unahitaji akusaidie, fikiria kikubwa zaidi. Sema amina, ubarikiwe. Sasa umefikiria hicho unachohitaji upewe, ukapewa hicho hicho na ukaona usogee, usilaumu, sababu hicho ndicho ulichotaka. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Wewe umetaka hapo ulipo, ndicho hicho umepewa kulingana na jinsi matamanio ya moyo wako. Hebu mpe Mungu nafasi arejeshe kile kilichopotea. Bwana Yesu asaidie sana, na zaidi ya kilichopotea kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio taratibu za Mungu. Alimpa Ayubu mke mwingine, akampa watoto wengine, akampa biashara kwa upya, akamrudishia sifa zake zote kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Sasa shida ya wewe unahitaji hapa, hebu tamani na dharau zitoke kwa waliokuona. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Mungu anahitaji ulitukuze jina lake, hahitaji ulidharaulishe jina lake, anataka atokee kwako kwa ukubwa. Sema amina ubarikiwe. Yaani akupee kilichopotea, baada ya kukupa kilichopotea wakuone umerejeshewa kilichopotea, alafu unazalisha na vingine kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema niko tayari kurejeshewa kilichopotea na kuzalisha vingine kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ulikuwa na duka lirejee na lizae na mengine. Ndio taratibu za Yesu Kristo aliye hai. Sema amina ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Kama kuna pesa ilipoteaga ukafilisika, ule utajiri uje na ufungue na viwanda vingine. Sema amina na utabarikiwa. Sema ee Bwana Yesu, nirejeshe leo. Unaweza ukaelewa kitu hapo. Sema amina ubarikiwe. Yesu anataka arejeshe kilichoibiwa na adui katika maisha yako. Akisha kurejesha, sio ukae hapo hapo, akuone umemove hatua nyingine. Bwana Yesu asaidie sana. Anarejesha afya, anafungua na vifungo vya kazi, na vifungo vya kazi vikifunguliwa, unafunguliwa na vifungo vya kumiliki ile kazi. Shafunguliwa vifungo vya Kipato kinaongezeka, wanaona unanunua kiwanja, wanaona unajenga, wanaona unazungusha na fence, wanaona unapata na kingine, na huku kuna ulinzi wa kutosha. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Hebu sema Yesu wa marejesho, shuka kwenye maisha yangu. Inatakiwa umwone Mungu anaendelea kukubariki kila itwapo leo. Sisi unaweza ukanielewa. Kila itwapo leo umwone Mungu akurejesha matokeo ambayo yalipotea kwa muda mrefu. Naongea na watu, na kuna watu Mungu amepanga leo arejeshe vitu ambavyo walivikatia tamaa katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema sijui kama nitawezekana tena. Na kuona wewe ni Ayubu wa leo. Na kuona wewe ni Ayubu wa leo. Ulipoteza mali, itarejea nyingine. Sio ile iliyopotea, itakuja nyingine na zaidi ya ile iliyopotea. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema, e Bwana Yesu, tenda kwangu leo, fanya kwangu huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, Yesu wa marejesho, niko leo hapa, tenda leo hapa, tenda hii wiki hapa, tenda ndani ya huu mwezi, tenda ndani ya huu mwaka, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Naongea na watu ambao Yesu anaenda kutenda, anaenda kurejesha, anaenda kuwapa. Sema Yesu wa marejesho, leo jioni hii tenda kwenye maisha yangu ndani ya leo hii, tenda ndani ya hii wiki, tenda ndani ya huu mwezi, tenda mambo makubwa zaidi ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia atarejesha, atarejesha, atarejesha heshima yako, atarejesha heshima yako. Hautadharaulika, hautaibika tena, wala itazamia kufa, hautakufa. Kama walivyomwangalia Ayubu, wakajua ni wakati wowote wa kufa, lakini Yesu akamwinua tena, Yesu akambariki tena. Usiangalie vilivyopotea, usiangalie vilivyoondoka kwenye mikono yako, angalia Yesu analeta vipi katika mikono yako. Waliiba kidogo, omba kikubwa kirejeshe zaidi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema Yesu wangu aliaishiwa cha kunipatia kwenye maisha yangu. Sema amina, ubarikiwe. We amini walichokichukua kimeenda kuwa mzigo kwao, kimeenda kuwalemea kwao, kimeenda kuwaumiza kwao, kwa sababu Mungu anaenda kurejesha hicho na zaidi ya hicho kwa damu ya Yesu aliye hai. Na kuambia utapita katikati yao na utaenda kuwasalimia na kitu kingine kipya tena na baraka nyingine mpya tena. Watashangaa huyu ni yule yule au ni yupi? Unawaambia ni wa yule yule na ni mpya. Ndani yangu nina Roho wa Mungu na Yesu Kristo aliye hai. Chukueni na hivi kama mnaweza. Sema amina na utabarikiwa. Tamani Mungu arejeshe na akupe na ulinzi. Tamani Mungu akufungue na akupe na baraka. Tamani Mungu akuponye na uweze kufanya na kazi. Sema amina na ubarikiwe. Ninaongea na watoto ambao ni wamiliki ya Bwana hapa. Mungu anatamani akurejeshee, na wakati anarejesha hatamani kuona maadui wakiendelea kukufuatilia. Kuna baraka inatakiwa uwe nazo ziwachoshe maadui kukuangalia. Kuna maadui wengine hautawapiga kwa namna yote, utawapiga kwa baraka. Wakisikia hiyo wanashangaa Mungu amekuinua tena. Yaani Na utashangaza maadui kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wamekukatia tamaa kwenye ukoo wako, wakasema huyu too late, hakuna kitu tena, lakini mbingu zinafunguka zinasema niko Bwana wa marejesho ambaye nilimrejeshea Ayubu, na wewe pia unastahili, unastahili, unastahili kujionyesha, unastahili kuingia hekaluni na kuvaa shela, unastahili kuingia hekaluni na kuvaa suti, unastahili kuwa na kiwanja, unastahili kuwa na biashara, unastahili kuwa na amani. Sio bahati mbaya, ni haki yako. Sema amina na ubarikiwe. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina ubarikiwe sana. Nisikilize, Mungu alimrejeshea Lazaro. Kumbuka Lazaro alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, akafa kwa huo ugonjwa. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Aliumwa muda mrefu sana Lazaro na akafa kwa ule ugonjwa. Angalia Mungu wa marejesho, akirejesha arejeshi ulichochukuliwa. Sijui unaweza ukanielewa. Yesu alipokuja kwa Lazaro hakurejesha tu uhai wa Lazaro. Nisikilize, pamoja na Lazaro kufa na ule ugonjwa, lakini alikufa na vifungo. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Alimrejeshea Lazaro uzima wake, ugonjwa ukaondoka kabisa, na akamrejeshea kwenye shughuli zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sasa wewe usitake uondolewe tu ugonjwa, tamani na shughuli zako zirejee kama kawaida. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Sijui unaweza kuelewa vizuri, mtu wa Mungu. Sema Roho Mtakatifu, shuka leo kwenye maisha yangu ukaniongoze katika hatua ambazo nitazianza baada ya marejesho. Sema amina na Mungu atakubariki. Natamani Roho Mtakatifu azungumze nawe masaa haya, yaani uone ukuu wa Mungu jioni ya leo ambavyo ulivyokuwa si wa kawaida. Wapo kina Lazaro hapa watafufuka, watafufuka wale walioumizwa mioyo yao, walikutana na mambo magumu, vinywa vizito vikajeruhi moyo, wakafa kabisa, wakashindwa kufanya vile vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. Na kwambia utafufuka tena leo. Sema amina, ubarikiwe. Sinaweza ukanielewa vizuri. Ndio, kuna watu wamezimia mioyo, wamekufa moyo, hawatamani tena kabisa kufanya lile jambo ambalo alikuwa analifanya zamani. Hata akiambiwa bwana, rudi kwenye hii nafasi, anakwambia siwezi tena, sababu nimejeruhika tena. Kwa hiyo amekufa, ile maono yake imekufa. Bwana Yesu asaidie sana. Ile matamanio yake imekufa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Naweza ikawa ameshasamehe kabisa, lakini hawezi kuendelea na ule mpango tena. Bwana Yesu asaidie sana. Lazaro alikufa akiwa anaumwa, alafu wakamwongezea na nini? Na vifungo. Bwana Yesu asaidie sana. Nisome kile kitabu cha Yohana sura ile ya 11 na mstari wa 43 na 44. Tusome pale.
Amina. Nitasoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari ule wa 43 na 44 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu,
Ndio. Akalia kwa sauti kuu, Lazaro,
Lazaro, njoo huku nje.
njoo huku nje, Bwana Lazaro.
Mstari wa 44 na wa mwisho.
Ndio.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Akatoka nje yule aliyekufa. Unaona, Lazaro alikufa akiwa anaumwa, alafu wakamwongezea vifungo. Wamemfunga sana. Wapi anasema?
Amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Miguuni na kwenye mikono, na uso wake amefungwa leso.
Naye Yesu akawaambia,
Unaona sasa, yaani huyu jamaa amekufa, alafu wakamwongezea na vifungo, wakamfunga na mikono.
Asiweze kupokea chochote. Wakamfunga na miguu asiweze kupiga hatua yote. Wakamfunga na paji ya uso, wakaua kila kitu. Maana yake wakampa sura ya jongoo, sura nzito. Bwana Yesu tusaidie sana. Hata akitokea huko anakoeleweka asieleweke. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Wakamfunga nini? Leso. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Unaweza ukaelewa. Unaweza ukaelewa. Lazaro alikufa akiwa anaumwa, alafu akamwongezea vifungo dabo vya aina tatu. Wakafunga mwili, wakafunga nafsi, wakafunga na roho. Bwana Yesu asaidie sana. Yesu akasema,
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
akawaambia, mfungueni huyo pamoja na ameamka. Si aliamka? Akamwambia mfungueni sasa. Pamoja na kuamka, sio kwamba amke tunakukaa. Ina maana amke, mfungueni na aende akafanye shughuli zake. Sema amina, ubarikiwe. Ina maana wamtoe leso, nyota yake ibaki pale pale. Wamfungue vifungo vya kwenye mikono, uchumi uingie na umiliki. Wamfungue hatua zake za miguu, popote anapoenda akakubalike. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na wewe leo utatolewa sanda kwenye sura yako. Sema amina, ubarikiwe. Na leo utatolewa sanda kwenye sura yako. Utatolewa leso kwenye sura yako. Utatolewa vifungo vya mikono. Utatolewa na vifungo vya miguu. Uko tayari? Uko tayari? Sema leo leo vifungo vya uso vinatolewa, vifungo vya mikono vinatolewa, vifungo vya miguu vinatolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari? Uko tayari? Sura ya mwanadamu ndio reception, ndio mapokezi. Bwana Yesu asaidie. Sasa wao wamemziba sura. Bwana Yesu asaidie. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna mahali natakiwa ufunguliwe sura yako. Kuna mahali unaenda watu hawakuelewi kabisa, hawakuoni. Bwana Yesu asaidie. Au kuna mahali unaenda usiku wanakuona umewatokea, unawakimbiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema leo leo leso lililowekwa kwenye paji ya uso leo inafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo leo kifungo cha kwenye mikono leo kinafunguliwa. Sema leo leo kifungo cha miguu leo kinafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Unaelewa? Wakamfungua mikono, wakamfungua miguu, wakamfungua na nini? Na uso. Rudia pale. Yesu akasema,
Nitarudia tena Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 11 na ule mstari wa 44. Akatoka nje yule aliyekufa,
akatoka nje yule aliyekufa.
amefungwa sanda miguuni na mikononi,
Yaani alishanyanyuka. Umeona? Alishanyanyuka, akatoka nje, alishanyanyuka. Yule aliyefungwa. Sema amina, ubarikiwe. Ndio kena hivyo, mwambie inaweza ikawa unatembea auendi. Wale unasikia wanafanya kazi, alafu haoni chochote. Anafanya kazi kwa bidii, kwa bidii, jioni ikifika hauna kitu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kama uko katika hiyo neema, tukiingia kwenye kuomba leo, muite Yesu amarejeshe. Arejeshe sura yako, arejeshe miguu yako, arejeshe mikono yako. Sema amina na ubarikiwe. Wandugu, vifungo vipo. Vipo. Sijui unaweza ukanielewa. Vipo kabisa. Bwana Yesu asaidie. Geukia neighbor, mwambie umefungiwa wapi wewe? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema Roho wa Bwana leo, sema na mimi, kila kifungo leo kifunguke na rejeshewa maisha yako. Alivyonyanyuka ikawa
na uso wake Leso.
Amenyanyuka lakini uso umefungwa leso. Ni sawa sawa na wewe tu. Unaweza ukasimama hapo lakini una leso. Unaweza ukasimama kwenye biashara yako una leso. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Mteja ameingia vizuri katika kazi ya mikono yako, labda ni anakuja dukani, nipimie sukari. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Alafu umeshapima, mnaangaliana tu, kilo shilingi ngapi? Kilo 4,000. Nisubiri kwanza nakuja. Bwana Yesu asaidie sana. Alafu aendi mbali, ingia hapo. Kuja kwake unamwona anapita na kimfuko tena, anaangalia huko. Shida nini? Shida kwamba sio mteja, una leso. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ila umefanyaje? Umesimama. Anasema hapo amefanyaje? Amesimama.
Amina. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Amefungwa leso.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Mfungueni mumwache aende zake. Sasa usishangae tu wachumba wanakuja na wanaondoka. Ukiangalia huko vizuri, una leso, iwe wa kiume iwe wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni watu wa Mungu, kuna vitu ambavyo inatakiwa ushughulike navyo katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu inatakiwa uvifungue upate kurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu amemrejesha Lazaro. Sijui unaweza kuelewa. Amemrejesha, akumwacha tu aende. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia pamoja na huyu jamaa amefufuka, haitakiwi aende tu hivi hivi. Huyu jamaa inatakiwa afunguliwe vifungo alafu aendelee na shughuli zake. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari ufunguliwe leo? Uko tayari urejeshewe leo? Sema amina, ubarikiwe sana. Lazaro alirejeshewa, akarudi kwenye shughuli zake kama hajawahi kuumwa tena. Sijui unanielewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Yaani kama huyu jamaa hajawahi kuwa na ugonjwa akarejeshewa, hawakujua hata ni namna gani kama huyu aliumwaje. Sema amina, ubarikiwe. Na wewe ndio itakavyokuwa jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nasema na wewe ndio itakavyokuwa jioni ya leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu alifanya kwa Lazaro, si kwa kusudi Lazaro peke yake, sababu wapo watu wa aina hiyo duniani watarejeshewa afya zao na watafunguliwa vifungo na watapata vibali na wataendelea na shughuli za kawaida. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Sema leo narejeshewa. Sema leo kwa damu ya Yesu narejeshewa amani yangu, furaha yangu, kipato changu kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa kipato kirejee cha kifamilia, na sio kirejee tu cha kifamilia, na ile familia ifunguliwe na amani. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Haitakuwa na faida yoyote ukapata kipato na nyumba ikaendelea vita, hautafurahia kipato. Kwa hiyo kipato leo kirejee, na sikirejee tu, kirejee na amani nyuma yake. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo narudishiwa mali yangu popote ambapo imewekwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo, sema leo narejeshewa mahali yangu popote ulipowekwa, wakati inaorejesha na vifungo vyote vinatoka, vinaachia, vinateketea, vinaangamia, havitakuwepo tena na tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hujaelewa yule mtu, naongea na yule mama hapa na yule dada na yule binti ambaye ameumbwa na Bwana Yesu Kristo. Hebu sema mimi ni mzao teule, mtu wa miliki ya Mungu.
Hebu sema kwa sauti ya ushawishi wa baraka ya Mungu. Sema leo leo, sema leo leo, kwa jina la Yesu narejeshewa chochote kile kilichopotezwa na nguvu za giza kwa jina la Yesu. Na wakati narejeshewa na vifungo vyote vya uchumi, vya magonjwa, vya kuonewa, vya kudharaulika, vya kutengwa, vya kuaibishwa, vya kuonekana mtu bure, na vyenyewe vinatoka kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia, pokea kilichopotea, na upokee na furaha, na upokee na amani. Heshima ya umama wako irejee, heshima ya ubinti wako irejee, heshima ya ubaba wako irejee, heshima ya nyumba yako irejee kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote asitokee kuidharau thamani ya Mungu ambayo ameiweka kwenye maisha yako. Sema amina na ubarikiwe. Yeyote asitokee kukudharau ambaye Mungu na mbingu hazijakudharau. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema, ai Bwana Yesu, niko tayari kupokea marejesho ya kila jambo ambalo shetani alilichukua. Hauwezi ukaona magonjwa tena, huyo ndio Mungu wa marejesho. Hauwezi ukaona kudharaulika tena, huo ndio Mungu wa marejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna watu inatakiwa wastawi mpaka maadui wajute kwa nini waliwatesa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, leo nageuza ratiba mbaya zote za maadui za kuzuia baraka zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, naita leo Yesu wa marejesho kwenye familia yangu. Kuna watu hawajanielewa vizuri. Mimi nataka tu uelewe kwamba yupo Mungu anayerejesha. Anarejesha kabisa kila kitu ambacho kimepotezwa na mikono ya watu katika maisha yako. Yupo Mungu wa namna hiyo. Wewe soma vitabu vitakatifu, utaona watu waliorejeshewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, alimrejeshea mwana mpotevu. Nisikilize, hata makosa ya nyuma hayatakiwi yaendelee au uendelee kuyakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo una uwezo wa kujisafisha kupitia Mungu wa marejesho. Ukamwambia Yesu, utakase, nisafishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa. Na akakupa neema isiyo ya kawaida katika maisha yako. Hata makosa ya nyuma ushaingia ndani ya Kristo Yesu, huyatakiwi uyakumbuke. Ukizidi kuyakumbuka unajizuia, unajifunga, kwa sababu Mungu anasema ukishanifuata mimi nimekusamehe kila kitu, wala siwezi kuyakumbuka makosa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Mwana mpotevu, tukumbuke huyo alikuwa ni mtoto wa tajiri. Mwana mpotevu akapewa mali, akapewa fedha, akapewa vitu vingi vya thamani na baba yake. Biblia inasema akavitafuna kwa maisha ya kutangatanga, ya starehe. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Ya kwenda huku na huku kumaliza zile fedha. Akawa na mahusiano mabaya, marafiki wabaya. Alipomaliza vyote akasema, mimi siwezi kuendelea hivi, ninarudi kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke huyu mwana mpotevu aliposema mimi siwezi kuendelea hivi, ninarudi kwa baba yangu, alikuwa na maamuzi sahihi. Sijui unaweza ukanielewa. So akasema ninarudi kwa baba yake, labda ni Moshi, alafu akasema ninarudi kwa baba yangu, alafu akaishia Chalinze. No, alinyoka moja kwa moja. Sema amina, ubariki. Sasa tatizo letu sisi, kuna watu wanaishia Chalinze. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe.
Wa kutosha, na kuna wafanyakazi kwenye nyumba ya baba yangu wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanavaa vizuri, wanafanya kazi kwa furaha. Inakuwaje mimi mwanampotevu niko mjini huku nalala kwenye vibanda, kodi tabu? Bwana Yesu asifiwe. Sema amina na utabarikiwa. Pesa yote imeishia, ngoja nigeuze nirudi kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi unaweza ukanielewa mtu na uelewe baba yake hakumkataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba unisikilize vizuri. Ninaomba unisikilize vizuri. Akasema ninarudi kwa baba yangu. Aliporudi kwa baba yake hakumuuliza iko wapi hela niliyokupa, hakumuuliza hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema nini? Ukishaamua kujitakasa na kuingia nyumbani mwa Bwana kutaka Mungu akubariki, usikumbuke dhambi ambayo uliifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unanielewa vizuri. Itakuwa ni kifungo kwako, utakuwa hujafanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa alipoingia katika nyumba ya baba yake, baba yake kwanza mwenyewe alipiga shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifurahia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Alifanya na sherehe. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo unapoamua na kusema mimi naenda kumtafuta Mungu wa baraka, sikiliza, mbinguni kuna sherehe sio ya kawaida. Unaposema nimeokoka, nimeamua Mungu awe mwokozi wa maisha yangu, kikao kimeshaandaliwa mbinguni. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo pale ulizi chochote, baba yake akumuuliza iko wapi hela niliyokupatia. Leo unapewa kitu cha thamani. Yesu anarejesha kitu cha thamani. Unarejeshewa kitu cha thamani. Hata angalia ulipoteza au kupoteza kwa makusudi au kwa kutokuwa makusudi, yataangalia urejesho wako umerejeaje. Maana poteza kuishia njiani, alinyoka kesho. Naongea na watu ambao hawataishia njiani, hawatakata tamaa, hawataangalia matatizo yao wakaona tutahukumiwa, wakaona tutateswa, ila wataona amani iko mbele yao. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Hebu pokea neno la uzima, pokea neno la baraka. Hili ni neno ambalo litawanyamazisha maadui katika maisha yako, kwa sababu yuko Baba anayerejesha. Wao walikupokonya, Yesu anarejesha. Wao waliiba, Yesu anavifukia, anavifukua. Sema amina, ubarikiwe. Si waliweka mahali pasiri gizani, Yesu anakuwaumbua. Sema amina, ubarikiwe. Walichimba mashimo, anakurejesha. Baada ya kukuinua, lile shimo lazima aingie yeye. Naongea na watu ambao hapa wapokee nguvu ya Mungu hapa. Huu mwaka utaisha kabla maadui yako wajatumbukia wao kwenye mashimo, na watatumbukia wasiamini macho yao, kwa kuwa kuna mahali wanasema huyu tunasubiri atoke mahali hapa na sisi tuingie. Watashangaa unaweka na kingine, unafungua na kingine, unapandishwa na cheo, unapandishwa na mshahara, unapata na kila aina unachokitaka, na wataka na wataendelea kwa damu ya Yesu aliye hai. Sijui unaelewa kitu hapa. Roho Mtakatifu akusemesha hapo ulipo. Yupo Yesu wa marejesho, atarejesha aibu yako, atarejesha aibu ambayo ulipewa, haitatokea tena. Atakupa furaha, atakupa mama, atakupa na watu ambao utaenda nao, utapatana nao. Sijui unaweza ukaelewa. Ndio maana kuna maadui wanajua wamekuweza, wape muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walishafanya vitu viovu katika maisha yako kwa kukukomoa na kukuumiza, wape muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafuta kumbukumbu lako kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe.
Sema, e Bwana Yesu, fanya jambo la tofauti kwenye maisha yangu jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Mwana mpotevu kapewa mali, kapewa fedha, kapewa vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akavipoteza, lakini aliporudi hakuulizwa hata kimoja. Sijui naweza kuelewa vizuri. Baba yake alipomwona, Biblia inasema alimkumbatia, akamvalisha nguo nzuri, akamrudisha katika nafasi yake. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, usiniache jioni ya leo, naomba neema yako ya marejesho ikatawale kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Amen. Mpe tena Yesu makofi. Maandiko yanasema baba yake alipomwona alimkumbatia kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Akamvalisha nguo nzuri, akamrudisha katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe, ninaomba unipe nguvu kuanzia leo, maisha yangu yarejeshwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Sasa ninataka kuzungumza nini? Angalia hii mifano mitatu. Ni kuharibu, ni kuharibiwa, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe kuna watu walikuharibu, iwe kuna watu walikuharibia, usijaribu kukata tamaa. Kwa namna yote, yupo Mungu wa maajabu, anarejesha. Hivi ni vitu ambavyo vipo ndani ya Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anahitaji uvielewe, uvijue, ili uweze kuona ni namna gani ya kurejesha nafasi yako ambayo ilipotezwa. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina, ubariki sana. Kwa hiyo elewa kabisa kuna Mungu wa marejesho. Kwa nini neema ya marejesho? Sijui unaweza ukanielewa. Elewa kuna Mungu wa marejesho. Kwa nini hiyo hii ni neema ya marejesho? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hafanyi vitu bure. Mungu anafanya vitu kwa kusudi. Mungu ana kusudi lake juu ya watu wake. Kwa hiyo anafanya vitu vyake kwa kusudi. Ukiona Mungu akifanya kitu kuna kusudi. Mafanikio yako ni kuangaliana na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa hapo. Kwa hiyo ukiungana na kusudi la Mungu utampatia Mungu furaha na wewe utafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, ukiungana na kusudi la Mungu utampatia Mungu furaha na wewe utafurahi. Kwa hiyo kila taratibu ambayo Mungu anaifanya kwa mwanadamu wake huwa ana kusudi na yule mtu. Sema amina, ubarikiwe sana. Sawa, muujiza tukatai, na watu wengi wanatafuta muujiza na tukatai. Muujiza sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe una taratibu zipi za kupata huo muujiza? Mungu ni Mungu wa utaratibu. Unahitaji muujiza, una utaratibu wake. Usione tu kuna watu wanafika ibadani Mungu akatenda na wewe ukajua ni vile vile. Mungu ana kusudi na yule mtu, amejiandaa vizuri, asikufiche mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipania na akaonekana, alipania na Mungu akamgusa. Kusudi la mikakati ya huyo mtu na mimi ni kitu gani? Kwa hiyo Mungu anachofanya kazi, anaangalia kusudi la huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali la wewe kujiuliza, una kusudi gani na Mungu? Kwa hiyo Mungu akishuka kwa kusudi lake na ukatembea kwenye kusudi la Mungu, utamfurahisha Mungu na wewe lazima ufurahi. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na ubarikiwe. Maana Mungu anashuka muda wowote. Ni moyo upi unaomtafuta? Sijui unaweza ukanielewa. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Anakuponya vizuri, anakuinua vizuri, anakuongoza vizuri. Ni moyo upi? Usisahau hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina na utabarikiwa. Hizi nyakati ambazo tuko nazo zinapita, zinaisha. Watu watakimbilia makanisa.
Wao wanapata matokeo ya muda na shida inabaki pale. Wengi wao wanapata kuponywa, uchungu unazorota zaidi. Sijui unaweza ukanielewa. Sema amina, ubarikiwe. Lakini yupo Mungu wa marejesho. Huyu alimfufua, na baada ya kumfufua akamtoa na leso, sivyo? Akamfungua na miguu, sivyo? Akamfungua na mikono. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini alifanya vile? Alafu hapo ulipokaa ujione uko kwenye position gani katika kutafuta uso wa Mungu. Leo hii utapata mambo makubwa ya ajabu sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Kwa hiyo kuna Mungu wa marejesho. Kwa nini neema ya marejesho? Hicho ndio kitu nitakayojiuliza. Mungu afanye vitu bure. Mungu anafanya vitu kwa nini? Kwa kusudi. Bwana Yesu asaidie sana. Ukiona Mungu akifanya kitu kwa kusudi, mafanikio yako ni kuungana na kusudi lake. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani anakufanyia vitu unaona unapata mafanikio, unaendelea, ujue kabisa ana kusudi. Na watu walishajipanga toka nyumbani kwao kiukamilifu kabisa. Kuna mtu ameshatoka kwake huko siku mbili hajala, hajaja tu kuvamia. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kwenye mkutano, ameuandaa moyo wake. Sijui naweza ukanielewa vizuri. Amejipanga na Mungu vizuri, nashangaa anafika eneo la tukio, Mungu ameshuka. Usitoe unabisha. Bwana Yesu asifiwe. Usizungumze mtoza ushuru, si maandiko yameweka wazi kabisa. Waliposikia habari za Yesu Bwana, yule jamaa si alijiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema yule jamaa kabla hajapata muujiza alikuwa mfupi wa nini? Wa kimo. Kwa hiyo kilichomfanya yule jamaa ajiandae, alipanda juu ya nini? Mkuyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Na baada ya Yesu kuona namna ya maandalizi aliyokuwa nayo, yuko tayari kurudisha kwa watu mara nne alichokiiba. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Si ndio hivyo wasomaji wa Biblia? Sema amina ubarikiwe. Akapata neema ya Yesu kuingia ndani ya mji wake. Sikiliza, jioni nitakuwa na kikao na wewe katika nyumba yako. Usifanye mchezo Yesu aseme nina kikao na wewe nyumbani kwako. Sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio jambo jepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio jambo jepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kukanyaga tu kwako Yesu, wewe ni mtu mwingine kabisa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, nirejeshee leo vyote ambavyo vilichukuliwa na nguvu ya giza kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ukiungana na kusudi la Mungu utampatia Mungu furaha na wewe utapata furaha. Kwa nini Mungu anaitumia roho ya marejesho? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaitumia roho ya marejesho? Neema ya marejesho ya kufanya adui ajutie kufanya alichokufanyia katika maisha yako. Hicho ni lazima ujue. Urejesho wa baraka za Mungu kwenye maisha yako ni kwa ajili ya kumfanya adui ajute namna alichokifanya kwenye maisha yako. Ukishaelewa vitu vya namna hiyo, lazima umtafute Mungu kwa bidii. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Miaka yote wewe ndio umekuwa unajutia. Ukimkana Unalia, ukiamka umeshakutana na maumivu. Nisikilize, ukilala umekutana na maumivu. Na watu hawatamani usiku uingie, na watu hawatamani kukucha. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi ndicho adui anataka uishi, lakini lengo la marejesho, Mungu anataka adui ajutie alichokufanyia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa nini amekuchelewesha? Kwa nini amekufunga? Kwa nini amekuzuia? Naongea na watu ambao Roho anawahudumia sasa hivi. Rehema na nguvu isiyo ya kawaida. Unahuzunika, unaamka una maumivu. Mungu anataka adui ajutie ambacho amekifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukimwelewa Mungu wa marejesho, wote waliokuloga watajutia kwa kukuloga kwenye maisha yako. Wote waliokuchezea watajuta kwa kukuchezea kwenye maisha yako. Hebu kuwa na utulivu usio wa kawaida. Kuna watu ambao hapo walipo wana maumivu makali kwenye mioyo yao. Hicho ndicho kitu adui amekitaka kuishi. Ninapozungumza hapa, kuna watu wanahudumiwa. Yesu ananiambia kuna watu wanahudumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaongea na hao watu, wao ni maumivu, ni maumivu, ni magumu, ni magumu. Kila ukifanya hichi ni kigumu, kila ukifanya hichi ni kigumu, kila ukitokea hivi ni vigumu. Wamemtafuta Mungu, wanaona ni ugumu. Yupo Mungu wa marejesho. Watajutia ndani ya huu mwaka, watajuta kwa nini walikuroga, watajuta kwa nini walikuzuia, watajuta kwa nini walikuchelewesha. Sema amina na utabariki. Ukimfahamu Mungu wa marejesho, aliyekufukuza kazi atajuta kwa jina la Yesu. Sijui naongea na hao watu. Sema amina, ubarikiwe sana. Ukimfahamu Mungu wa marejesho, waliokunyima amani kwenye ndoa yako watajuta kwa jina la Yesu. Ukimfahamu Mungu wa marejesho, waliokamata watoto wako waibike watajuta kwa jina la Yesu. Na ninaongea nao watu, ninaona Yesu anazungumza nao hapa. Kuna kitu Roho ameniambia nataka kifanye sasa hivi hapa. Kuna mtu akiangalia mtoto wake hapa ana maumivu. Kuna mtu akimwangalia mume wake hapa ana maumivu. Kuna mtu akimwangalia mke wake ana maumivu. Kuna mtu akiangalia kazi ya mikono yake ana maumivu yasiyo ya kawaida. Ninaongea naye huyo mtu. Yesu amepanga jioni ya leo. Kuna watu ambao walipanga juu yako wanaenda kujuta kwa kile ambacho walikifanya mbele ya maisha yako na kile ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yako jioni ya leo. Ndio, ndio, hakuna mahali Mungu atakaa kimya wakati atarejesha katika hatua zako, na hakuna adui ataendelea kuwa na furaha wakati Mungu anarejesha katika maisha yako. Ukimfahamu Mungu wa marejesho, mama wa kambo hakukuonyesha furaha, hakukupa upendo wowote, atajutia kwa nini nilimtesa huyu mtoto. Ndio hawa jamaa maadui walimkamata Yesu, wakampiga Yesu, wakamdhalilisha, wakafanya vituko vya kila namna.
Watu hapa wameaibishwa kwa kila namna. Kuna watu hapa wamedharaulika katika kila namna, lakini baada ya leo na Roho Mtakatifu anapoingia ndani yao, kuna maadui hawatajuta kwa kile walichokifanya katika maisha yako. Ninaongea na watu ambao wanapokea nguvu ya Mungu, wanapokea amani ya Yesu. Nikwambie binti, mama, baba, dada, hujawahi kuona furaha yoyote. Yupo Yesu wa marejesho, ni baba yako, ni baba yako, ni baba yako, ni baba yako. Hujawahi kuona furaha ya mama, na Yesu ndio anashuka hapa, anatembea kwako, hautaona magumu yote. Oh my God, Jesus, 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 Jesus. Unasema baba yangu angekuwepo, unasema mama yangu angekuwepo, unasema labda yule angekuwepo, ningeona matokeo, nisingeishi hivi. Nakwambia leo kuna furaha unapewa, kuna amani unapewa, kuna njia unapewa, kuna baraka unapewa. Yupo Yesu anarejesha. Kuna watu wanapewa hapa, kuna watu wanapokea hapa, kuna watu wanainuka hapa, kuna watu wanafanikishwa hapa. Pokea, ruhusu moyo wako, ninaona mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Kuna kitu unapewa hapa. Yupo Baba anayekulea, yupo Roho anayekutetea. Ndio, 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 ndio mama. Adui alikutenga na watu wa muhimu, adui alikuibia vitu vya muhimu, adui alichukua watu wa muhimu. Leo unatakwambia atajuta. Kuna kitu kinafanyika leo, kuna vita inapigwa, kuna vita kubwa sana katika kambi ya ulimwengu wa giza, inapata shida kwa ajili yako, inapata shida kwa ajili yako, kwa damu ya Yesu aliye hai. Mwache, mwache. Inua mikono yako juu. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinawezekanika. Pokea, pokea, nakwambia tayari kuna jambo linatokea. Mwachie huyo, mwachie huyo sasa. Hapa ninapoongea sasa, kuna kambi ya giza la shetani inapata wakati mgumu, inapata wakati mgumu, inapata wakati mgumu kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wa urejesho analenga kitu kimoja kwako, anataka wajute waliokusudia, waliokuonea, walioshika na maangamizi yako, wanajuta. Yesu anataka wajute leo, anarejesha waliokusudia kukuaibisha, waliopanga kukuaibisha, wakazalilisha utu wako, wakazalilisha thamani yako, wakazalilisha maisha yako, wakazalilisha maisha yako, wakazalilisha familia yako, wakazalilisha nyumba yako, wakazalilisha mipango yako. Yesu anataka wajute leo. Kwa nini walifunga hicho kizazi? Yesu anataka wajute leo. Kwa nini walikutesa? Yesu anataka wajute leo. Kwa nini walikuonea? Yesu linapita pale, unasikia vita kwenye tumbo lako, unasikia vita kwenye kichwa chako, unasikia vita kwenye miguu yako, unasikia vita kwenye mikono yako. Kuna watu wanaondolewa leso ndani ya uso zao, hiyo leso inatolewa kwenye paji ya uso. Kwa mara ya kwanza kitambaa cheusi kinatolewa usoni, kwa mara ya pili mikono yako inafunguka, kwa mara ya tatu chuma Ndio, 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 ndio. Endelea kumwomba Bwana. Yale mateso yote ya kupigwa, kuna watu wana mateso ya kupigwa, kuna watu wana mateso ya kudhalilika. Mlikuwa ni watu wa kudhalilika katika maisha yao. Anapoingia Mungu wa marejesho, atakachokufanyia aliyehusika na hicho atajuta kwa nini alifanya. Na ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Kuna vitu vinaenda kufanyika sasa hivi. Wengine tunaona kuna wadudu wanatoka vichwani, wengine nyoka wanatoka kwenye vichwa. Asante Bwana. Ndio, ndio, msaidie yule mtoto. Ndio, ndio. Kuna wengine tunaona miili yao ile adui anaachia. Ndio, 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 ndio. Kuna miguu inafunguliwa, kuna kamba za mikono zinakatwa, kamba za mikono zinakatwa, kamba za mikono zinakatwa, kamba za mikono zinakatwa. Walifunga kamba mikono yako, ukawa unapoteza vitu, ukawa unaibiwa vitu, ukaibiwa mizigo yako, ukaibiwa mizigo yako, ukaibiwa pesa zako, kwa sababu adui alifunga kamba za mikono. Ninapoongea wanafungua mikono yako, ndio vitu vyao, maisha yao yakaharibika, maisha yao yakaharibika. Nakwambia huo mshale unatoka, huo mshale unatoka kwenye kiuno chako, unatoka kwenye kiuno chako, unatoka kwenye kiuno chako, unatoka kwenye kiuno chako. Oh Jesus, ndio. Ndio. Yesu anarejesha, anarejesha afya yako, anarejesha uzima wako, anarejesha mikono yako. Wakati mishale inatoka, ndio upokee, ndio naita ajira yako, naita ajira yako inakuja, inakuja, inakuja.
Vyeo vya kishirikina vinapigwa, malkia wa bahari anakamatwa hapa. Wakati malkia wa bahari anakamatwa, unajua kizazi chako. Ndio, ndio, ndio. Uliwafunga watu wa adui, ukawafanya wasiwe na ndoa za wakati, ukazuia ndoa, ukafunga ndoa, ukazuia na uchumi, ukazuia na kazi, ukazuia na amani. Nakwambia hapa saa hii ninavyoongea, kuna kambi ya maadui inayoharibu ndoa za watu, inayoharibu watu wasifunge ndoa. Hiyo kambi imevamiwa sasa. Kuna mtikisiko unapita hapa, hapa, anacheza familia hapa. Nakwambia adui hao wataolewa na wazaa na watazaa na wataolewa. Nakwambia moto umeshuka kwenye hiyo kambi, wataolewa hao watazaa. Rejesha fedha, rejesha kila kitu katika maisha yako. Wanapewa amani zao, watu wanapewa matokeo yao, watu wanapokewa njia zao, wanapokea urejesho. Ndio, inua mikono yako, sema niko tayari, sema niko tayari, sema niko tayari kuonekana katika maisha mapya ambayo Yesu ananirejeshea. Sema amina na utabarikiwa. Acha ufunguliwe hapo hapo. Nisikilize, nisikilize. Mungu bado anaendelea kukufungua. Nisikilize, kuna kitu Mungu ananisukuma niseme na wewe. Yupo Mungu wa marejesho, yupo Mungu anayerejesha. Anatamani namba yako ya simu maadui ili kukuvuruga. Yupo Mungu anayezuia. Mungu wa marejesho analenga kuaibisha, kufanya adui zako wajute. Nisikilize, kuna watu hapa wamepitia magumu kazini, wamesingiziwa na wakaomba na misamaha kwa makosa ambao hawajafanya na bado hawakusamehewa. Kuna nguvu ya Mungu ipo hapa. Huu mwaka ni wa kwako. Mungu anarejesha. Kuna watu watajuta kwa nini walikufuta kazi. Kuna watu watajuta kwa nini walikuzuia. Kuna watu watajuta kwa nini walikuzuru. Kuna kitu kinatokea kwako. Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukutendea. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unibariki. Sema e Bwana Yesu, leo nimepokea yale yote ambayo adui aliyaiba kwenye maisha yangu, afya yangu, haki zangu za msingi zitakuwa mbele yangu daima, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, yeyote yule ambaye alichukua haki zangu za msingi katika utafutaji, katika amani, katika kazi, katika ndoa, katika kila aina ya baraka zangu, kwa damu ya Yesu narejeshewa leo na Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu leo narudi kwenye nafasi ambayo Yesu alinipatia. Sema e Bwana Yesu, yeyote yule ambaye alinitoa kwenye nafasi yangu katika mahangaiko yangu, kuanzia leo napokea urejesho wa Yesu Kristo katika nafasi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Sema e Bwana Yesu, chochote ambacho walinitapeli kwa njia ya tofauti tofauti, kwa damu ya Yesu narejeshewa leo hatua zangu za uponyaji, hatua zangu za mafanikio narejeshewa leo, hatua zangu Za kupata upya kila kilichoibiwa na adui kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu tuseme wote, sema: E Bwana Yesu, alama yoyote ambayo waliniwekea kwenye paji ya uso wangu ili nikataliwe, ili nisalilike, ili niaibike, hiyo alama inafutwa kwa damu ya Yesu. Napokea sura ambayo itakuwa ni ya baraka, itakuwa ni ya amani, itakuwa ni ya matokeo. Kila nitakapoingia ikawe ni nuru, ikawe ni amani, ikawe ni mwanga kwa jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, kamba yoyote ambayo walinifunga katika mikono yangu, katika miguu yangu, katika paji ya uso, wakanifunga na leso, kama Yesu alivyomwinua Lazaro, na mimi nainuka leo. Na kama Yesu alivyotamka atolewe leso, na mimi leo leso iliyofungwa inatoka, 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 inatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Kama alivyosema afunguliwe mikono, na mimi leo nafunguliwa mikono, nafunguliwa mikono, nafunguliwa mikono, nafunguliwa mikono kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, kama walivyofunguliwa miguu yake, na mimi leo miguu yangu inafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nitakapoenda nitapata kibali, kila nitakachoshika kitakamatika, nyayo za miguu yangu kila itakapoenda itamiliki kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, yoyote yule aliyezamisha maisha yangu leo yanarejea, leo yanarejea, leo yanarejea. Ndoto za kichawi zikaiba ndoto zangu njema, leo nazifuta ndoto chafu kwenye fahamu zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, niko huru leo, nimeamini na nimepokea. Kuanzia sasa maisha yangu ya urejesho ninaanza kuyaishi. Yesu nisaidie ndani ya huu mwaka maisha yangu yakabadilike. Amen. Pe Yesu mikono yako. Nisikilize, kuna maadui watajuta kucheza na maisha ya watoto wako, kucheza na maisha ya kwako binafsi, kucheza na afya yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa kabisa roho ya ufuatiliaji baada ya ibada hii kwa jina la Yesu aliye. Sema naifunga kabisa roho ya ufuatiliaji isinipate kwa jina la Yesu aliye. Mtu mmoja aseme amina ya baraka. Shangilie tena Yesu kwa mikono yako. Yesu ni mwema na ninaamini kuna kitu umekipokea. Kama umesikia msukumo wa namna yote toka mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada, Mungu amekuponya leo. Mungu amekuinua leo. Ameamua atende mwenyewe na amefanya mwenyewe. Mungu akubariki, akabariki maisha yako. Amina zimekufia wapi? Akabariki watoto wako, akabariki kazi za mikono yako, akabariki nyumba yako, akubariki unapoingia, akubariki unapotoka, akubariki mashambani, akubariki na mijini, akubariki kapu lako la kukandia unga, abariki na mifugo yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe tena Yesu mikono yako ya shangwe na furaha. Na Yesu atubariki sana. Ninaamini kabisa huu mwaka kuna watu Uliokuwa nayo, kuna vitu ulikuwa unavyo ukiwa katika hali fulani, nakwambia baada ya kuonewa utapata vitu vyako ambavyo ulitamani uvione, uviishi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Hebu sema kuanzia leo nitaishi maisha ya ndoto yangu. Nisikilize, nisikilize mtu wa Mungu. Mungu afanye jambo lake kwa udogo, hata sana. Mungu anafanya jambo lake kwa ukuu sana. Nisikilize, kuna watu hawakuwa na biashara wakiwa kazini walipofukuzwa, lakini nakwambia baada ya siku ya leo kuna watu watafanya biashara kubwa sana. Kuna watu walikuwa na nafasi nzuri katika mihangaiko yao na ghafla wakajikuta hawapo tena katika zile nafasi. Nisikilize, Mungu wa marejesho, kuna mahali utaenda kwenye location nyingine kabisa, utakutana na Mungu pale. Mungu anaporudisha mtu, anarudisha zaidi ya kile ulichokuwa nacho. Kile ambacho kimeondoka mbele yako, achana nacho, acha kiende, ni cha kwao. Tamani jipya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndivyo Mungu anavyosema, nitatia pumzi ndani ya mishipa hii, nayo itafanyaje? Itaishi. Kuna vitu hivyo ambavyo unaviona, umebahatika kuviona kwa macho, vimetoka mbele yako. Una vitu vingi ambavyo Mungu amekuumbia na hata mpaka sasa havijaanza kufanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa baada ya marejesho kuna vitu vitatoka ndani yako, vitaanza kufanya kazi na utaona matokeo, kwa kuwa Yesu wa marejesho yupo. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo usiangalie hicho kilichopotea, vipo vingi zaidi. Kuna watu walikuja kwenye maisha yako hawakuwa stahili, walikuwa ni kuchelewesha makusudi. Kwa hiyo kuna muda utaendelea kuwafikiria na kuwakumbuka, ukawa unazuia baraka zako. Bwana Yesu asaidie.